Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naendelea kubarikiwa. Tunaendelea kubarikiwa sana na neno la uzima. Haleluya. Leo ni siku yetu ya ngapi? Ya pili. Na kesho ndio siku yetu ya tatu ambayo mtumishi wa Mungu atakuwa anamaliza kulingana na ule muda ambao niliwaeleza jana serikali ambao wametoa. Lakini waliniambia kwamba nitafute wanaita permit, kwa Kiingereza hiyo. Permit. Sasa hiyo permit bwana ndio ili akae kwa muda mrefu. Amen. Kwa tunaamini kwa wakati mwingine permit itakuwepo. Amen. Watu wamefurahi nilivyosema permit. Haleluya. Sisi wengine tumeitwa kama Petro. Bwana alitukuta tuko wavuvi huko hatuna elimu. Amina. Katuokota huku, lakini leo ni wa thamani mbele za Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa kibali. Haya, tumeendelea kupata mambo mengi, lakini tumekuwa tukirekodi vitu vingine pia ambavyo vitakuwa faida kwa watu wengine. Lakini nishukuru sana kwa hii revelation. Hii ni ufunuo. Ndio nasema kanisa letu linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Amina. Kuna jina ambalo tulilipata, ambalo Bwana alitupa. Mnalikumbuka lile jina? Linaitwaje? Revelation Testimony Church of God. Kanisa la ufunuo na ushuhuda wa Mungu. Kwa hiyo hili ni kanisa la ufunuo, linatembea katika ufunuo wa Mungu. Hatutembei katika theology, tunatembea katika ufunuo wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata wazee wa mavitabu makubwa ya theology wasikuelewe kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo, na kila atakayekuwa anasikiliza, atakayekuwa anasali, ni maufunuo tu yanatoka juu mbinguni. Haleluya. Unakaa chini, Roho wa Mungu anasema kwa habari ya kanisa, unakuja unaliambia kanisa. Kwa hiyo niliwaambia ile wiki zilizopita, masiku kadhaa, leo mmeelewa. Niliwaambia kwamba msiniite baba hapa duniani. Kama neno la Mungu linavyosema, usimuite baba yoyote hapa. Yani lazima tujikite katika maandiko. Watu wengine nilipoambia wakawa wananifuata, sasa mimi ndio nimeshazoea, nikubalie tu nikuite baba. Ni kweli ni kajina kazuri, kanaleta kautukufu fulani hivi ukitwa baba mchungaji, baba yetu. Sema safi. Lakini unaondoa unamtoa Mungu kwenye position, si ndio? Hatutaki kujiinua. Biblia inasema tukijinyenyekesha yeye atatuinua zaidi. Kwa hiyo amejaribu kuelewa jambo zuri sana. Anasema huyu unamuita baba yako, naye ana baba yake, na baba yake yule mwenye baba yake ukimuuliza baba yako wa kiroho yuko wapi, anakuambia alishakufa. Kwa hiyo unakuta baba baba marehemu. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia kwenye ibada za nini? Za wafu, bila sisi wenyewe kufanyaje? Kujijua. Sisi tunapozaliwa kwa roho tumezaliwa katika Kristo, hatujazaliwa katika mtu. Haleluya. Katika mimi sijawazaa, aliyewazaa ni Kristo. Haleluya. Nilimuuliza swali moja nikamwambia, ehe, sasa aliyezaliwa na wazazi? Akasema hao wazazi. Nikapata kitu cha msingi sana kwamba wazazi ni kwa nini wanaitwa baba? Ni kwa sababu wamekuzaa. Yaani ukipima mwili wa mtu ndani, ukachukua DNA, ukachukua nywele kwenda kupima DNA na baba, ukachukua nywele ukaenda kuipima, Utakuta kuna vinasaba na unajua kabisa huyu amezaliwa na huyu. Lakini kiroho, mimi ukiniita baba, DNA iko wapi? Tukienda kupima havipo. Haleluya. Tukienda kupima havipo. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tumelipata, ni mtego pia wa shetani. Na mama wa kiroho. Hakuna mama wa kiroho. Hakuna mama wa kiroho, ni mfumo ya kipepo. Hakuna mama wa kiroho. Na unakuta ukisema mama wa kiroho na wale kule wanasema Mama Maria, utuombee sisi wakosefu saa ya kufa kwetu, amina. Sasa tunajikuta wote tunaingia katika mkumbo ambao haueleweki. Hakuna mama wa kiroho, hakuna baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Yesu peke yake. Haleluya. Kimwili sisi wote tunahitaji neema ya Mungu. Mimi nahitaji neema ya Mungu, mama mchungaji anahitaji neema ya Mungu, wewe unahitaji neema ya Mungu ili tuweze kumfikia Kristo. Haleluya. Paulo anasema nifateni mimi kama mimi nilivyomfuata nani? Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Tunapomfuata, unapokuja hapo kanitazama mimi, unaponiona, ona ndani yangu yuko Kristo. Ukiona yuko Kristo, kimbia, kwa sababu tumekuja hapa kutafuta Kristo, hatujaja kutafuta watu. Haleluya.